Watendaji na viongozi na watumishi wa halmashauri, hebu punguzeni urasimu katika baadhi ya mambo. Kuna mambo yanatakiwa yaende kwa haraka. Mtu anakuambia faili bado halijaletwa, halina miguu lile. Natakiwa wewe faili ulipokea ulipeleke mahali husika. Kuna watumishi wataka kuhama, kuna mambo yatakiwa yaende. Mtu anakuambia bado faili halijamfikia mkurugenzi. Litamfikiaje kama wewe hujalichukua kila siku kalipeleka? Huko masijala umewekwa, unafungua barua unaangalia. Lazima ujue kilichoingia na kinachotakiwa kiende mbele na kisimamiwe na kiende kilete matokeo. Kuna urasimu mwingi usiokuwa na msingi. Ondoweni urasimu. Hili la kwanza. Habari ya mchakato unaendelea, bado tunafuatilia, hatutaki. Diwani ana jambo kalileta, mwambie hili linawezekana, hili kwa sasa haliwezekani, hili tunaenda nalo, uwezo wa kulitekeleza lipo na mipango yake ipo. Haiwezekani tujadili mambo kwenye halmashauri tuyapitishe, alafu kwenye kutekelezeka huko chini kwenye idara kuna kuwa na shida kubwa na usumbufu. Hayo hatuyataki. Tunayoyajadili na kuyapitisha kwenye halmashauri, tukishuka chini kwenye idara kamati zinafuatilia, diwani anafuatilia, yakatekelezeke. Mimi nawaambia wazi, tutafurahi na tutaongea pamoja na tutatabasamu pamoja. Dhamana niliyopewa kubwa mno ya kata 27. Watu wa Tanga wana matumaini kubwa mno na mimi na nyinyi madiwani. Kwa hiyo hatuwezi kuvumilia uzembe wa aina yoyote katika halmashauri ya jiji la Tanga. Punguzeni urasimu, watumishi wa halmashauri. Mna urasimu mwingi katika utekelezaji wa mambo, mna kujivutavuta sana, mna ajizi nyingi, procrastination nyingi ya kuahirisha mambo. Sisi tunahitaji mambo yafanyike, mambo yatekelezeke, tuone matokeo kwenye jamii tena ya haraka, ili uko nje tuache tabasamu kwa Watanzania na watu wa Tanga. Wewe ni mtumishi wa umma, tunashirikiana na sisi. Utakuja kwenye kata, utakutana na diwani, unamkuta mtumishi yuko halmashauri tayari kwenye idara yake kapangiwa majukumu, anakwenda kwenye kata kutekeleza majukumu yake, lakini anaenda kwenye kata, diwani hana hata taarifa kwamba leo tunakuja kwenye kata yako, tuna programu ya kufuatilia leseni za biashara, tuna programu za kufuatilia hiki hiki na hiki na hiki. Diwani baadaye anapokea tu kwa wananchi, wamekuja wametufungia maduka, wamekuja wametufanyia hivi. Ndugu yangu, unapokwenda kwenye kata pale kuna mwakilishi wa wananchi kawekwa. Kabla hujashuka kule, wasiliana na diwani, mpe taarifa, mwambie kesho tuna ziara kwenye kata yako na tunakuja kufanya 1, 2, 3. Diwani ukiwa naye kachaguliwa na wale watu, wewe zoezi kwako litakuwa jepesi. Kama hawajalipa leseni za biashara watalipa, kama kuna tozo hajatoa diwani atawafahamisha, atawapa maelekezo, kwa sababu jukumu la diwani katika kata yake kuwe na miradi ya maendeleo. Haiwezi kwenda kama hakuna fedha, kwa lazima atashirikiana na wewe. Wewe ni mtendaji, ukitolewa huku unaambiwa tunenda. Diwani ana wale watu, akifika kule ana lugha ya kuongea naye, wale ni wapiga kura wake, ili mambo yaende na kuwapa elimu na kuwaelimisha. Sitafurahia hata siku moja nisikie mtu kafungiwa duka lake eti kisa hajalipa leseni ya biashara. Jukumu lako namba moja, afisa biashara, ni kuhakikisha watu hawa ambao hawana leseni kwanza wapewe elimu umuhimu wa leseni ya biashara. Leseni yake anapoikata ndio tunapata mapato, mapato yake ndio anakuja kuweka taa, kusafisha mitaro, kutengeneza barabara na kuhudumia huduma nyingine. Wananchi wakiwa na elimu ya haya mambo, ni rahisi mno kwao kujitoa kwa wakati na kulipa hizo leseni za biashara na tozo nyingine kuliko kufuatiliwa kibubububu. Naombeni mnivumilie, huyu ndio uongeji wangu napokuwa katika utendaji. Kwa hiyo mvumilie tu. Fanyeni kazi zenu kwa mujibu wa taratibu, sheria, lakini muiangalie jamii mnayofanya nao kazi kwa ukaribu zaidi, huku mkiwashirikisha madiwani. Hayo ni mambo ya msingi sana. Mipango miji. Tanga kuna migogoro mingi ya ardhi kama ilivyoelezwa. Kuna deals nyingi sana. Watu wamekurupuka hapa halmashauri saa nyingine kwa sababu wao wana mamlaka ya kupima, wamevamia mashamba ya watu, maeneo ya watu, mara wameyapima. Yanakuja makampuni, yanachukuliwa na watu, yanakuja halmashauri, yanaomba tenda, yanapewa zabuni, nendeni mkapime huko. Yanaenda kupima, yanamwambia bwana, wewe utachukua viwanja vyako 4, mimi nitachukua viwanja 3 katika viwanja 7 vilivyotoka. Kumbe kisheria yule mwananchi anaweza akaingia mkataba na ile kampuni, akauza kwa gharama anaitaka yeye viwanja vyake, akalipa, na kisha mwisho wa siku akailipa ile kampuni bila tatizo lolote ndani ya muda fulani.
Kwa hiyo tuache upigaji wa makampuni ya uongo uongo kuhakikisha tunadhulumu watu ardhi Tanga. Mambo haya ni mengi na makampuni hayo ya kikanjanja yapo. Hakuna mwananchi kisheria unaweza kumnyang'anya ardhi kwa staili hiyo, kwa sababu ardhi ni mali. Pima, mpe bili yake, mwambie tarehe fulani, muda fulani, siku fulani, watakiwa huo umenilipa katika awamu zifuatazo, ili mambo yaende. Mimi ni mbunge, lakini michezo yote ya Tanga naijua ndani ya halmashauri hii, tukaijua kuliko nje. Kama alivyosema meya, sisi ni watu hapa hapa mjini Tanga, tunajua kila kitu kinachoendelea ndani ya halmashauri hizi, sisi tunafahamu. Kwa yote.